Kwa mujibu wa utaratibu, uhamisho kwa mtumishi wa umma ni moja ya haki za mtumishi. Na uhamisho unafanyika kwa sababu nyingi, ingawa umewekewa sheria kwamba mtumishi ukipangiwa mahala pa kazi na hasa kwa ajira mpya, hupaswi kuhama katika hilo eneo au kuhamishwa mpaka umalize miaka 3 ya utumishi katika eneo husika. Lakini mobility ya watumishi kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine wakati mwingine inapelekea mtumishi kuwa na ufanisi zaidi, kwamba umefanya kazi hapa, unatolewa, unaamua kutoka kwa kuomba kwamba mimi nimekaa hapa miaka hii, lakini naomba kwenda kufanya kazi sehemu nyingine nipate changamoto zaidi. Na mara nyingi pia hata pia mwajiri anaweza akaona unaweza ukawa unatija, akikutoa hapa akikuweka hapo unaweza ukawa unatija zaidi. Sasa tunafikiria hatua hiyo kwamba ni lazima pia izingatie mahitaji pia ya jamii. Kwa mfano tuna maeneo yetu ya vijijini ambayo watumishi ni wachache. Wanapokuwa wamefika, wanapotaka kuhama, basi inakuwa mtihani kidogo, kwa sababu ukiwahamisha maana yake una paralyze ule utaratibu. Lakini utaratibu ni kwamba anapohama mtumishi lazima pia apelekwe mtumishi mwingine. Kwa hiyo ndio maana tuna encourage pia hata kubadilishana. Kwa hiyo katika kumanage rasilimali watu, haumanage rasilimali static, yaani rasilimali kama mawe au madini. Unajua rasilimali watu ni binadamu hawa. Wakati mwingine sababu za uhamisho zinakuwa ni maradhi, yani pelekea sababu ni kubwa, imefikia hatua wewe unayemsikiliza kama kweli una dini rasilimali watu unasema kweli kwa sababu hii huyu basi anapaswa ahamishiwe mahala fulani, au ahamishiwe karibu na wazazi wake, au ahamishiwe karibu nyumbani. Mtu anaweza akawa na tatizo la akili, sasa unamng'ang'ania akae hapo, utakuwa na tija. Lakini akikaa na mwenza wake anajua namna ya kumtuliza. Kwa hiyo hayo mambo yanajitokeza ni mengi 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 mengi, na nyinyi ni wazoefu hapa na mnakutana nayo. Ni kweli kwamba lazima tukubali, hatuwezi tukazuia mobility ya public service. Lazima watumishi waweze kumove, lakini watambue kwamba wakati mwingine waajiri wanaweza kukataa kwa sababu ya changamoto tulizonazo katika maeneo yetu, kwa sababu hatuna watumishi wa kutosha. Lakini tulisisitiza kwamba waajiri basi watumie hekima na busara. Unajua hekima na busara, hekima ni zaidi ya sheria. Kwa hekima watumie ili waweze kuona hili linafaa, na sisi wakitushirikisha kwa maana ya utoaji wa vibali vya kuhama itakuwa ni jambo zuri kuliko sisi tukianza kusema tumemsikiza. Maana wanatoka huko chini wanakuja mpaka huku kwetu, wakati waitakiwa haya mambo yafanywe na waajiri wao. Kuhusu tathmini ya PEPMIS tumepata mafanikio makubwa. Sasa watumishi wanafanya kazi, kwa sababu unaingia kwa mahudhurio yako yanaonekana na ukitoka unaonekana umetoka. Lakini kazi zako unazozifanya kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka ndizo zitakazo kufanya ama uonekane upongezwe kwamba unafanya kazi vizuri au uchukuliwe hatua. Na ndiyo maana hata kupanda vyeo, hatupandishi vyeo tu hivi hivi. Cheo kitapandwa endapo PEPMIS itaonyesha wewe umefanya kazi yako ipasavyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanasaidiwa na mfumo huu tuliojenga wa PEPMIS na PIPMIS, ambao PIPMIS ni utendaji wa kitaasisi, PEPMIS ni utendaji wa mtumishi husika. Kwa hiyo mtumishi husika akifanya kazi yake vizuri anapata stahiki au anapata rights nyingine, ikiwa ni pamoja na kupandishwa cheo. Cheo hakipandwi tu hivi hivi. Kuna watu wengine wanaweza kaajiriwa usipande cheo kwa sababu wewe ni mvivu, wewe ufanye kazi. Kwa hiyo kupanda cheo sio haki. Maana saa nyingine tunadaiwa, mimi sijapanda cheo. Cheo hakipandishwi tu, ni mpaka uwe umefanya kazi uliyostahili kufanya, na ni mfumo huu ndio unaotusaidia. Asante sana.
Asante sana. Naitwa Danson Kaijage, niko gazeti la Mwanahalisi na Raia Mwema. Mimi nataka kuuliza, pamoja na utendaji kazi, lakini pia kuna watumishi ambao hawaendi na muda kwenye kazi. Anaweza akaenda na muda, yani akasema saa 5 lakini akafika saa 8, saa 6. Na hii yote ni utendaji ambao unaweza kuonekana una dosari. Mna wawajibishaji watumishi ambao hawaendi na muda katika kufanya kazi zao vizuri?
Watumishi hao tunaoita ni wale wazembe. Siku moja mimi nilisema hapa, nikatoa takwimu ikaleta kelele kweli. Nikasema bwana, kuna watu wengine katika utumishi wa umma ukichukua katika 100%, yani karibu kama 40 hivi, kuna watu wanarandaranda tu, yani hawana wanachofanya. Kaingia katoka, kaingia, akiingia kazini cha kwanza anatafuta chai iko wapi. Akikaa kidogo utasikia tayari bwana, sio muda huu wa kwenda kufanya si nini nini. Mwisho saa 9, na muda wa kufanya kazi ni kutoka saa 1, saa 1 mpaka saa 9, 9:30. 1, 1:30 mpaka 9, 9:30.
Na sasa hivi sasa sisi utumishi tumetoa maelekezo kwamba kila ofisi ya umma iwe na mahudhurio ya kuingia pale. Kuna ile inaitwa nini? Biometric attendance. Tujitahidi, maana vile vitu havina hata gharama kubwa. Biometric attendance ikifungwa kwenye ofisi, mkubwa wa ofisi hiyo atajua mtu alivyoingia na atajua alivyotoka. Kwa hiyo sisi ofisini kwetu tumefunga, wizara nyingi zimefunga, na tunaomba pia waajiri wote na taasisi zote zifunge biometric attendance ili kuweza kutambua wale wanaofika kazini kwa muda na kutoka kwa muda. Sasa huko ndani anafanya nini? Ndio tumeweka PEPMIS, atapewa malengo na malengo yake yataonyesha kazi ambazo amezifanya, na asipozifanya anaonekana. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni hadharani.
Asante, naitwa Sakina Abdul Masudi kutoka Uhuru FM. Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu ya Mei Mosi mwaka huu inasisitiza umuhimu wa kuwa na viongozi wanaojali haki na maslahi ya wafanyakazi. Je, wito wako ni upi sasa kwa watumishi wa umma ili wao pia washiriki kikamilifu katika kutekeleza dhima hii ya kauli mbiu kwa vitendo kupitia uwajibikaji, uadilifu na uzalendo mahali pa kazi?
Asante sana Sakina. Maslahi na haki ni vitu vya msingi sana. Pale palipo na wajibu lazima pawe pana haki. Kwa hiyo wajibu wa mtumishi ni kufanya kazi aliyoomba kuajiriwa nayo. Na hizi kazi hatuajiriwi tu. Unapoajiriwa kazi yako, ile barua yako huwa inaeleza majukumu yako ni nini. Ukiyatimiza yale, sasa ukadai haki ya hali bora ya mahali pa kazi, mshahara, marupurupu mengine, sasa una haki. Kwa hiyo ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu kujali haki na maslahi mahali pa kazi inabidi tuipeleke ili tuendelee kuwa tunakumbushana sote. Kwa upande wa serikali kama waajiri, tuwakumbushe watumishi wetu kufanya kazi, na wao watumishi wana haki kusema wanahitaji haki katika maslahi zao. Kwa hiyo haya yote tumekutana, lazima tuzungumze na tubalance interest zetu, interest za mtumishi na interest za serikali katika kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Augusta, mwandishi wa Nipashe. Mimi nilikuwa naomba kufahamu ni watumishi wangapi wamebainika kwenye ule mtandao uliosema wa uhamisho, waliokuwa wanagushi barua za uhamisho. Ni watumishi wangapi wamebainika na wamechukuliwa hatua?
Kugushi barua za uhamisho Augusta, niseme tu kwamba kila siku mara ilikuwa inatokea, lakini sasa hivi tumedhibiti sana. Kwa hivi karibuni sijapata kusikia, lakini sina takwimu hapa ya kuisema, lakini walikuwepo na tumewashughulikia kwa mujibu wa sheria, na wengine wamefukuzwa kazi na kushitakiwa pia. Na nichukue nafasi hii kuwaomba sana wenzetu ambao wana tabia ya kugushigushi vitu vya serikali. Kwa sasa serikali zitakuwa, sheria zitakuwa ni kali sana. Tumekuwa tukiwafukuza tu kazi, lakini na wengine basi wanakuwa na kesi za kawaida, lakini tunadhani sasa kwa sababu kugushi nyaraka ya serikali ni kesi mbaya, tutajaribu kutafuta namna ya kukomesha kabisa. Lakini msingi kwa wale ambao wamekumbwa na hayo, kwa kweli wanajua kilichowakuta. Kwa hiyo siwezi kuwa na takwimu, lakini wamechukuliwa hatua za kisheria na wengine najua wamefukuzwa kazi kabisa.
Naitwa Richard Mwaikenda kutoka CCM Blog na kamanda wa Matukio Online TV. Mimi kuna kitu ambacho kimetokea na kipo ni kwamba hivi sasa unakuta siku za weekend na siku za sikukuu baadhi ya vitengo kwenye maeneo muhimu, kwa mfano hospitali, huwa hawafiki. Ukienda hospitali wanakuambia uje Jumatatu au uje baada ya sikukuu. Hivi ugonjwa unasubiri huo muda? Sasa kama waziri, wewe hilo unalisemaje?
Ndugu Richard, nadhani umesema jambo ambalo pengine tuacha tufanye ufuatiliaji. Lakini nataka nikubaliane na wewe kwamba maeneo ya utoaji wa huduma za kijamii yanayokuwa ya msingi kama utoaji wa huduma ya afya au maji, halafu unasema nimeenda kula Idi au Christmas, alafu hamwachi watu wa kuchukua majukumu yale ya utoaji wa ile huduma hata kwa mazingira ya dharura, hiyo kwa kweli haiwezi kukubalika. Au unakuta zahanati kijijini imefungwa kabisa, watu wameenda kula sikukuu. Sasa hiyo haiwezi kuwa sawa. Nadhani waje tulifanyie kazi na tuangalie miongozo yetu inatueleza nini, na ikibidi tukumbushane na wenzetu ambao wanahitaji kufuata, wanapaswa kufuata utaratibu ili waweze kufuata. Kwa sababu naamini kabisa hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa kanuni na wala kwa mujibu wa ustaarabu, hairuhusiwi. Haiwezekani kituo kinachotoa huduma muhimu kama ya afya eti kikafungwa watu wameenda kula sikukuu, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuangalie vizuri kanuni zetu, lakini pia tutakumbushana. Nakushukuru sana Richard.
Asante. Mimi naitwa Bilson Boss Vedastus na natoka Nyema FM Radio. Mheshimiwa Waziri, moja ya mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka 4 ni pamoja na kusimamia mikataba ya utendaji wa watumishi wa umma. Lakini umesema kuna baadhi ya watumishi hawajaanza utekelezaji wa mkataba huu. Pengine tatizo ni nini na wizara mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hili linatekelezeka ili tuweze kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya sita? Asante.
Asante. Asante Bilson. Ni kweli idadi sio kubwa, kwa kiasi kubwa imetekelezwa. Wote watumishi wengi wameingia kwenye mfumo wa PEPMIS kwa ajili ya kupima utendaji wao kazi, lakini ziko sababu mbalimbali, kwa sababu mfumo ndio umeanza, kuna wengine wako masomoni. Kwa hiyo PEPMIS inataka mtu yuko kazini, kama hayupo pale au mfumo umeanza kutekeleza akiwa yuko masomoni, hautamuona, na kwa hiyo anajulikana hayupo. Na hata mtu akiwa mtoro hataonekana, kwa hiyo atajulikana kwamba hayupo. Na hiyo tunamuona wote, serikali nzima tunamuona kwamba huyu jamaa hayupo. Kwa hiyo kimsingi hawa ambao wameonekana hawajaingia kwenye mfumo, sababu ni hizo. Wengine ni wagonjwa ambao hawajarudi makazini, wengine ni wako masomoni hawajarudi makazini. Ukijumlisha idadi hiyo ndio unaipata hiyo tofauti ambayo tumeisema.
Mheshimiwa Waziri, muda nao unazidi kututupa mkono na wenzetu wa TBC watakata, labda kama utaridhia tuendelee.
Mimi naridhia, sijaulizwa maswali, sijaulizwa kuhusu neto, sijaulizwa. Sasa mbona mniulizi?
Asante. Tunashukuru basi, tunakushukuru Mheshimiwa kwa kutoa kibali. Tunaomba tuendelee.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Deus Magare toka Magare Blog. Mheshimiwa Waziri, kuna tabia ya baadhi ya watumishi wa umma ambao ni madereva au wakubwa wanawaendesha. Utakuta siku za Jumamosi au Jumapili gari limepaki baa au linatoka shambani na mihogo na mbuzi. Sijui unazungumziaje hilo?
Asante sana Magari. Kwa kweli hata mimi hiyo huwa inanikera. Na wakati mwingine ninapopita barabarani halafu nakuta gari imepigwa mzigo wa kutosha. Yaani kuna magunia ukiangalia ilivyolala tu kunyuma unajua huyu imebeba viroba vya mihogo na nini na nini. Halafu juu imepigwa mbuzi na gunia la mkaa. Gari ya serikali ina matumizi yake. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuwaomba, kuwaelekeza wanaofanya hivyo madereva au hao mabosi wanaowatumia kwa kuwafanya madereva wafanye hayo, huo sio utaratibu wa matumizi wa gari ya serikali. Na kwa hivyo katibu mkuu, nikuagize, kwa sababu hili ni la kwetu, tutoe maelekezo ya namna ya matumizi ya gari, na kama waraka upo basi tuwakumbushe tena wenzetu na kila mmoja upate, na hasa madereva. Na dereva atakayekutwa amefanya hivyo achukuliwe hatua yeye mwenyewe. Na nichukue nafasi hii kuwaelekeza jeshi la polisi, trafiki, magari yaliyopakia mzigo unaozidi kiasi kuonyesha matumizi mabaya lazima uwe reasonable. Sasa mtu kama kachukua kimkungu chake cha ndizi kaweka hapo, nadhani sio mbaya. Mtu kachukua sasa unakuta gari nyingine imepigwa mzigo kweli kweli. Kweli gari kama hiyo hata kama ni ya serikali, polisi wazikamate. Wazikamate ili wachukue hatua za kisheria, kwa sababu sheria za nchi lazima zizingatiwe.
Asante. Kwa majina mimi naitwa David Kavindi na ripotia Vili TV. Mheshimiwa, ningependa kufahamu ni muda gani ambao wahitimu wa vyuo vikuu, vyuo vya kati ambapo wanaotumia mpaka kuajiriwa, na mna mashirikiano vipi na sekta binafsi katika kurecruit wa watumishi wa umma?
Asante.
Asante sana David. Swali lako ingawa hujaliumba kwa hali ya kunifanya nipate shauku ya kulijibu, lakini ngoja nijaribu kulitengeneza. Kwanza, hakuna muda maalum wa kumfanya mhitimu aweze kuajiriwa, yani baada ya muda fulani ndo mhitimu aweze kuajiriwa. Ila sheria ya utumishi wa umma inasema tu umri kwamba mtumishi wa umma mwisho wa umri wa kuajiriwa ni miaka 45. Sheria inasema hivyo tu, ila haisemi akae muda gani ndo aajiriwe. Lakini la pili, sio lazima kila mhitimu aajiriwe na serikali. Serikali haina uwezo wa kuajiri wahitimu wote. Hivyo private sector au sekta ya binafsi, sekta binafsi tukiikuza na kuiimarisha, na mwarobaini hapa ni kuikuza sekta binafsi ambayo itaweza kusaidia kuajiri watu wengi zaidi kuliko watu wote kufikiria na kukimbilia kwenda kuajiriwa na serikali. Katika nchi za wenzetu zilizoendelea, mtoto kama wa Simbachawene hawezi kupaswa kufanya kazi serikalini kwa sababu baba yake alikuwa na uwezo, angeweza kumfanya ajiajiri na ajiri mtu mwingine. Lakini sasa sisi sijui tunadhani serikalini kuna nini. Nafikiri tufikirie kidogo. Unamkuta hata mtoto wa mtu tajiri kabisa ambaye pengine kipaji chake au uwezo wake kama unahitajika serikalini angefuatwa kusema bwana wewe tunakuhitaji huku, naye ameweka foleni, naye anataka kuajiriwa na serikali. Sasa yule mtoto wa yule mtu maskini atapata lini kuleta ukombozi? Kwa hiyo ni kwamba hatujaimarisha private sector yetu, na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahimiza sana uimarishaji wa sekta binafsi katika ujenzi wa uchumi, lakini katika kushughulika na masuala kama haya ya utoaji wa huduma za jamii, ikiwemo na swala la unemployment. Ukosefu wa ajira hauwezi ukatekelezwa na serikali peke yake. Hakuna serikali duniani imewahi kuajiri watu wote. Sekta binafsi na wenyewe binafsi wanaweza kujiajiri. Na ndio maana wenzetu, kwa mfano tulikuwa juzi South Africa, wana wizara inaitwa Public Works, Expanded Public Works and Infrastructure. Ile wizara kazi yake inadili na wahitimu hawa ambao wanahangaika huku mtaani kuwa organize, lakini serikali inaweka utaratibu ambao ina support hao watakao waajiri hata kama ni private sector, kuhakikisha na serikali iko pale imeweka mkono wake. Kwa hiyo namna pekee ya kuajiri wahitimu wanaomaliza kwenye vyuo vyetu vikuu, wasomi wetu, sio kuwang'ang'ania kwenda kuweka foleni za kutafuta kazi kwenye serikali, bali ni kuimarisha sekta binafsi kwa sisi wote. Sasa hii ni cross cutting kwa sisi wote, na ndio maana mimi nikikuta mtu anamkwamisha sekta binafsi kufanya jambo lake inaniuma sana, kwa sababu huyu anakuja kututatulia jambo kubwa sana. Ataajiri watu, atalipa watu mshahara, atasababisha familia zingine ziweze kuishi. Kwa hiyo kimsingi niseme tu hakuna muda mahususi wa mtumishi, wa mtu aliyehitimu kuja kuajiriwa vyuoni. Hawa unaoona wanaendelea kubaki ni kwa sababu serikali ina uwezo mdogo wa kuajiri. Kwa mfano, tulikuwa na ajira, nafasi za ajira 14,000 za walimu. Sokoni waliohitimu wako 207,001. Sasa unataka uwachukue hawa 200,000 hawa uwashindanishe waingie huku. Na ndio maana nalalamika kwa sababu ni karibu wote wanafaulu, lakini nafasi ziko 14,000. Kwa kuwa wamefaulu wote, tumesema tutawabakiza waliofaulu kwenye database, lakini nafasi tutakazozipanga ni zile 14,000 ambazo zina kibali kulingana na hali ya uchumi wetu na serikali ambayo inaweza kuwalipa. Sasa ukisema mfano wengine nimeona kwenye mtandao mmoja amepost juzi, anasema turudi kwenye utaratibu wa zamani. Yaani anafikiria kwamba tukirudi kwenye utaratibu wa zamani katika hii 200,000 na ngapi walioko, basi wataenea kwenye nafasi hizo 14,000. Hakuna muujiza mwingine zaidi ya kushindanisha. Na katika kushindanisha, wewe hata kama umepata 100 kwa 100, siku ile ya usaili wa oro unatokea pale umepiga kiduku chako, si umefanya fanya nini, ukiangalia unasema huyu kweli ataenda kufundisha, huyu ni mwalimu huyu kweli. Kwa hiyo wakati mwingine hata muonekano unakunyima max. Mtu ni mwalimu anakuja amevaa jinsi imekatika katika huko, eti amekuja kwenye usaili wa oro. Baadaye ungeweza na katai kako, angalau kashati kako, Maana siku hizi hata kwenye minada tu masokoni kanapatikana hata ka 1,000.
Ukapiga kashati kako fulani hivi shati, unaona huyu ana haiba ya. Sasa oro zingine watu wengine wanashindwa kwa sababu namna wanavyokuja. Nilimwona mmoja suruali imekatika katika huko, alafu amevaa t-shirt, alafu anakuambia mimi nimepata 100, na ni kweli likunguta. Yaani kwenye ile nini ile written 100, haya kama 100. Sasa umekuja huna haiba ya walimu. Mwingine ukimtizama tu unaona huyu jamaa huyu anagonga vile vile ambavyo havifai vile. Eti yeye kisa kapata 100 nafikiri ni kufaulu tu mtihani. Pale inapimwa haiba. Na ndiyo maana inaitwa ni oro. Unaangaliwa unaweza kweli kufundisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ajira serikali haiwezi ikaajiri watu wote, bali sekta binafsi inaweza kuwa mwarobaini, na umri wa kuajiriwa mwisho wake ni miaka 45, na kwa wale ambao watakuwa wamezidi umri huo, kama watahitajika serikalini, wataajiriwa kwa njia ya mkataba.
Mheshimiwa, naitwa Janbet Albert Kasheja kutoka Maisha FM. Moja ya misingi ya utawala bora ni maridhiano, na hii inaonyesha kwamba utawala bora unahimiza kukutanishwa kwa mawazo mbalimbali kupata suluhu na uamuzi ya pamoja ambayo pia inazingatia matakwa ya jamii nzima. Mheshimiwa, tunaelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Natamani kusikia neno lako. Vyama vyote vinakutazama na vinakuzingatia kupitia maridhiano. Asante sana.
Wewe ni mchokozi. Umenitoa huku lakini uko within, kwa sababu mimi nahusika pia na masuala ya utawala bora. Na utawala bora ni dhana pana, hata kwa majukumu yake ni pana. Kwa hiyo ukizungumzia hata kwenye siasa unakuwa sijatoka sana, lakini angeweza kuwepo msemaji mkubwa wa jambo hili, lakini kwa kusaidia na kutumia platform hii naweza kusema tu kwamba utawala wa sheria ni utawala unaozingatia utawala bora ni utawala unaozingatia sheria. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja akaleta falsafa ili tuiishi wa Tanzania ya 4R: maridhiano, maelewano, kuvumiliana na kuendelea mbele. Tusahau yaliyopita, tuendelee mbele. Hali hii imepelekea mambo makubwa sana yamefanyika katika nchi. Tumeweza kufanya marekebisho ya sheria za uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, mabadiliko makubwa sana. Tumeweza kufanya tubadilishe sheria na kuunda tume sio tu huru lakini inayojitegemea, independent. Tumeunda, na mawazo yalitolewa na vyama vyote vya siasa, na mimi nilishiriki mchakato, na ni kutokana na mawazo yale yaliyotolewa na ile kamati ya vyama vyote vya siasa ndio ikapelekea kutengenezwa kwa sheria, na sheria zetu tulipitisha pale bungeni na tukakubaliana na tukanyamaza kimya na tukasema tunaenda kwenye uchaguzi. Kama kutakuwa kuna mapungufu, nadhani mapungufu yangekuja baada ya kumaliza uchaguzi huu, kwamba pamoja na marekebisho haya, mbona sasa hatuoni kitu ambacho kimebadilika? Lakini hatujaenda kwenye uchaguzi, ndio tunaanza. Lakini wako wengine wanasema wenyewe hawashiriki uchaguzi. Sio kazi yangu kuwataka washiriki uchaguzi, kwa sababu ni haki ya kikatiba. Lakini msingi na jambo la maana hapa ni je, mawazo hayo yao yanatekelezeka kwa kipindi hiki? Na kama yanatekelezeka, je, yana gharama gani in terms ya muda, in terms of time, lakini yana gharama gani in terms of kuwashirikisha wananchi ili kuwapatia haki ya kuwashirikisha? Kwa sababu jambo la linalogusa katiba haliwezi likawa la ajenda ya kikundi cha watu, haliwezi likawa la ajenda ya CCM peke yake, haliwezi likawa ajenda ya chama fulani peke yake, haliwezi likawa ajenda ya kikundi cha watu fulani. Lazima liwe ajenda ya Watanzania wote. Je, katika kipindi hiki, na katiba yetu inasema uchaguzi ni mwezi Oktoba. Je, katika kipindi hiki tunaweza tukayafanya hayo yote ya kushirikisha wananchi wote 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 wote? Kwa sababu process zile za katiba mpya tu ile wakati ule tulichukua almost mwaka mzima. Sasa tunaweza tukafanya hayo? Ni dhahiri mtu anapodai kitu ambacho hakiwezekani, unajiuliza dhamira yake nini? Kwa hiyo niseme tu, uchaguzi chini ya falsafa ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya maridhiano, maelewano, Na wenzetu wengine ambao ni wadau katika mchakato wa hii wa kisiasa, ni vizuri wakatafakari hekima hii, busara hii na falsafa hii, ili tuweze kuitendea haki nchi yetu, kwa sababu mwisho wa siku maslahi yanayoangaliwa hapa ni ya Watanzania kwa ujumla wao, sio ya kikundi cha watu, ila ya Watanzania kwa ujumla wao. Tuna watoto, tuna wamama, mama zetu wako vijijini kule. Tukianza heka heka hapa hakuna atakayebaki. Na je, heka heka hizo zinatulazimu kweli tuingie kwenye heka heka hizo? Lazima sana tuingie kwenye heka heka. Ukijiuliza, busara yako itakueleza ushirikije katika uchaguzi. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kuombe ushiriki katika uchaguzi na upeleke elimu hii kwa watu wengi iwezekanavyo juu ya ubaya wa kudai kisichotekelezeka katika mazingira kama haya.
Mimi naitwa Hamida Ramadhani. Swali langu ni dogo sana. Kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakikaimu nafasi kwa muda mrefu. Sasa ningependa kujua hii inakaaje?
Asante kwa swali, Hamida. Ili uweze utumishi huku chini uko hivi, unaanza kama mtumishi wa ngazi ya chini, sawa? Ndio unaajiriwa kwa mara ya kwanza. Unaenda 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 mpaka miundo inatofautiana, lakini sio sana, lakini principal ni ile ile mpaka unafikia principal. Cheo cha juu kabisa ni kipi? Principal. Ukifika kwenye uprincipal sasa umefika level, unapovuka ile unaenda kuteuliwa. Sawa? Unaenda kuteuliwa. Sasa unashika madaraka. Na ndio maana hata kwenye utumishi wa umma kuna watu wanaitwa viongozi. Sio kama viongozi ni hawa wa kisiasa tu. Hapana, hata kwenye utumishi wa umma kuna viongozi. Viongozi ni wale walioteuliwa baada ya kufika nafasi ya principal. Sasa sio kila mtu aliyefika principal anaweza akawa kiongozi, kwa sababu ili uwe kiongozi lazima uvetiwe. Kwa hiyo unaweza ukakaimishwa, halafu vetting ikawa ikikutizama inaona hauna sifa za kuwa kiongozi. Una sifa ya kuwa mtumishi wa umma, lakini hauna sifa ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo utapiga mark time sana hapo. Lakini pia kwa sababu mambo yako yote yanachimbuliwa pale. Huwezi ukafikia ukurugenzi msaidizi au ukurugenzi kwenye wizara, kwenye taasisi, kwenye nini au meneja kama hujafanyiwa vetting. Unaishije huku kwenu, hapo mtaani kwenu, unaishije na watu? Hayo yote haya yanachimbuliwa hayo. Kwa hiyo akichimbuliwa inakuta wengine sifa zao kidogo zina walakini, ndio unakuta mtu anakaimu muda mrefu na nini na nini. Lakini eneo jingine ni pale ambapo wanaokaimishwa unakuta hawana sifa. Mtu hajafika nafasi ya principal tayari, kwa sababu ya gap ilikuwepo, anakaimishwa kushika nafasi ile, na mkubwa wa sehemu hiyo anasema mimi namtaka huyu. Ukimweka pale unamfurahisha tu yeye, lakini kimsingi mchujo ukianza pale watasema huyu jamaa hajafikia nafasi ya principal, hawezi kuteuliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi nyingi, lakini mbili hizi nimeona niziseme ambazo zinapelekea hawa wanakaimu kwa muda mrefu. Lakini pia ya tatu ni kuto kuanzishwa kwa mchakato na maafisa utumishi na waajiri wao, ili mchakato huu wa kuwathibitisha kwenye nafasi hizi uweze kufanyika, na yenyewe imekuwa sababu nyingine. Nadhani yanatosha. Asanteni sana. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa kuwa nasi mpaka muda huu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.